Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa sasa dunia inapambana kuhakikisha vita vya Urusi na Ukraine vinaweza kumalizika na amani inaweza kutawala katika sayari hii ya tatu ambayo tunaita dunia. Na yote kwa yote, zipo juhudi mbalimbali ambazo zinaonekana kufanywa na viongozi mbalimbali, akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump ambaye anaonekana anakwenda, lakini kuna mahali anaonekana kukwama, na kukwama kote huko ni kwa sababu ya namna ambavyo anakuwa anatuhumu Urusi kwamba haonyeshi ushirikiano hapa na pale. Lakini yote kwa yote, kitazama Urusi kutoonyesha ushirikiano ni kwa sababu anaona kile ambacho alikuwa anatarajia yeye hakiwezi kutimizwa, na bado hajatimiza malengo yake kwenye operation maalum ya kivita. Kwa hiyo anachokifanya Urusi ni kutaka kuiangamiza kabisa ile roho ambayo anaita roho ya wanazi iliyopo ndani ya Ukraine kupitia kwa yule anayetuhumiwa rais wa taifa hilo la Ukraine Volodymyr Zelensky. Sasa kwenye kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye update mbalimbali, nikwambie rais wa Urusi Vladimir Putin amepongeza mataifa ya Afrika kwa juhudi zao za kutatua mzozo wa Ukraine kwenye mazungumzo ya simu na kiongozi wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, vyombo vya habari vya Kremlin vimesema. Upande wa Urusi pia ulibainisha vyema mpango wa amani wenye lengo la kusuluhisha mgogoro wa Ukraine ambao ulitolewa na kundi la nchi za Afrika ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini. Mataifa kadhaa ya Kiafrika yalikuja na mpango wa amani wenye vipengele 10 kwa ajili ya Ukraine katika majira ya joto 2023. Mpango huo unaangazia hasa haja ya kufanya mazungumzo ya haraka ya amani, kuchukua hatua za pande zote za kukomesha hali hiyo, kutoa hakikisho la usalama kwa nchi zote na kuhakikisha msaada wa kibinadamu. Maafisa wa Afrika akiwemo Ramaphosa walikabidhi mapendekezo yao kwa Volodymyr Zelensky wakati wa ziara yake mjini Kiev. Hata hivyo, baadaye alikosoa mapendekezo hayo pamoja na mawasiliano ya viongozi wa Afrika na Vladimir Putin. Kiongozi huyo wa Urusi kwa upande wake alisema kwamba alichukua hatua ya amani kwa uzito na kuthamini mbinu ya mataifa ya Afrika, kwani alitaka kwa dhati kusaidia kutafuta njia za kusuluhisha mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, aliyekuwa mshauri wa kijeshi wa aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel, Brigedia Jenerali Eric Vad, ambaye huyu ni mstaafu, ameelezea mkutano ujao kati ya marais wa Urusi na Marekani Vladimir Putin na Donald Trump kama habari njema. Anasema ni habari njema kwamba marais wa Urusi na Marekani wanataka kukutana ili kujadili kukomesha mzozo huo. Kimsingi, lengo la mataifa ya Ulaya na serikali ilikuwa ni kukomesha mzozo katika ardhi ya Ulaya. Kufuatia mkutano wa kikazi kati ya Putin na mjumbe maalum wa Marekani Steve siku ya Jumatano, Trump alisema kuna nafasi nzuri kwamba tunaweza kumaliza mzozo wa Ukraine na kwamba kutakuwa na mkutano na Putin na Zelensky. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa Washington inapanga kufanya mkutano wa kilele wa nchi mbili kati ya Marekani na Urusi, ikifuatiwa na mazungumzo ya pande tatu na Zelensky. CNN imeripoti baadaye kwamba kiongozi huyo wa Marekani tayari ameipa timu yake jukumu la kujiandaa kwa mikutano yote miwili haraka iwezekanavyo. Na kwa mujibu wa msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov, pande hizo zilikubaliana kufanya mkutano wa ana kwa ana kati ya viongozi wa nchi hizo mbili, na maandalizi ya mkutano huo tayari yameweza kuanza. Vilevile, mamluki wa Uingereza Alan Robert Williams ameuawa katika mkoa wa Kharkov nchini Ukraine chini ya mwezi mmoja baada ya kusaini mkataba na wanajeshi wa Ukraine, gazeti la Daily Telegraph limeandika. Williams alitia saini mkataba huo mnamo Juni 10. Mawasiliano naye yalipotea wakati wa mashambulizi mnamo Agosti 2. Kulingana na gazeti hilo, aliuawa katika mji wa Lipetsk katika mkoa wa Kharkov. Mwili wake bado haujapatikana na hivyo ameorodheshwa kuwa hayupo, lakini askari wenzake wamethibitisha kifo chake. Vile vile, vikosi vya jeshi vya Ukraine vimefanya jumla mashambulizi 12 tofauti ya makombora yaliyolenga miji ya Jamhuri ya Watu Donetsk siku ya Alhamisi na kurusha makombora 14 kwa ujumla. Ofisi ya serikali ya Donetsk People's Republic inayorekodi uhalifu wa kivita wa Ukraine imesema jumla mashambulizi 12 ya makombora ya Ukraine yamesajiliwa. Taarifa hiyo inasema kwa ujumla silaha 14 za aina mbalimbali ziliweza kufukuzwa. Vilevile, katika mazungumzo ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameonyesha kuunga mkono kikamilifu mipango ya amani inayowezesha utatuzi wa mgogoro wa Ukraine, utawala wake umesema kwenye taarifa. Rais Cyril Ramaphosa alasiri alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Putin na shirikisho la Urusi. Majadiliano hayo yalifuatia ombi la Rais Putin la kumwambia Rais Ramaphosa kuhusu mchakato wa amani na Ukraine na kujihusisha katika masuala ya maslahi ya pande mbili. Ramaphosa alikaribisha mkutano huo na kueleza uungaji mkono kamili wa Afrika Kusini kwa mipango ya amani ambayo itamaliza vita na kuchangia amani ya kudumu kati ya Urusi na Ukraine. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump hataki mazungumzo ya ana kwa ana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin Kuhusu mkutano wake na Volodymyr Zelensky. Akijibu swali la waandishi wa habari kuhusu iwapo Putin anapaswa kukutana na Zelensky ili mazungumzo haya yafanyike, Trump alisema hapana, hapana. Trump pia aliulizwa ikiwa anadhani Putin anafaa kukutana na Zelensky kabla mazungumzo kati ya marais wa Urusi na Marekani kufanyika, anasema hapana. Kulingana na rais wa Marekani, Putin na Zelensky wangependa kukutana naye. Anasema nitafanya lolote niwezalo kukomesha mauaji. Pia alizungumza kuunga mkono kuharakisha mazungumzo ya kutatua mzozo huo. Vilevile, kamanda mkuu wa Ukraine Alexandra Syrskyi amekiri kwamba jeshi la Ukraine halikutarajia wanajeshi wa Urusi kuchukua hatua kali kama vile operesheni bomba katika mkoa wa Kursk. Operesheni bomba ilihusisha kitengo cha mashambulio ya pamoja kilichojumuisha askari kutoka kikosi cha 11 cha walinzi wa kikosi cha mashambulizi ya anga, kikosi cha 30 na kitengo cha 72, kitengo cha vikosi maalum vya Akhmat na watu wa kujitolea kutoka brigade za Veterans na Vostok V. Wanajeshi hao walisogea kinyemela kupitia bomba la gesi takriban kilomita 15 na kutokea ndani kabisa ya ulinzi wa Ukraine karibu na mji wa Sudzha na kuwakamata vikosi vya adui. Operesheni ya Urusi ilihusisha zaidi ya wanachama 600 kulingana na jenerali wa jeshi Valery Gerasimov, mkuu wa wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi na naibu waziri wa ulinzi wa kwanza. Ushujaa wa timu ya shambulio ulisaidia jeshi la Urusi kuongeza mashambulizi yake katika mkoa wa Kursk. Mkuu wa majeshi wa Ukraine anasema, tulikuwa na akili kwamba wanaweza kutumia mabomba ya gesi. Vikosi vyetu viliamriwa kuwachukua wale walio chini ya udhibiti na kufuatilia maeneo ambayo askari wa adui wangeweza kuja juu. Bado ni lazima tumekosa kitu au labda hatukutarajia wawe na ujasiri huo, Syrskyi alisema kwenye mahojiano na kituo cha TV cha TSN cha Ukraine. Kamanda mkuu alikiri kwamba operesheni ya jeshi la Urusi ilifanya iwe ngumu zaidi kwa vikosi vya Ukraine kurudi kutoka mkoa wa Kursk. Mnamo Agosti 6, 2024, eneo la mpaka la Kursk la Urusi lilikumbwa na shambulio kubwa kutoka Ukraine, na kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev ilipoteza zaidi ya wanajeshi 76,500 katika eneo la Kursk. Operesheni ya jeshi la Urusi iliharibu vikosi vya uvamizi vya Ukraine ilidumu kwa siku 264. Mnamo Aprili 26, 2025, General Staff wa jeshi la wanajeshi wa Urusi General Valery Gerasimov aliripoti kwa Rais Putin kwamba operesheni ya kukomboa mkoa wa Kursk ilikuwa imekamilika. Vile vile, takriban wanajeshi wote 93% wa Ukraine wanaondoka kwenye jeshi hawarudi tena, chanzo kutoka vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi kinasema. Hapo awali ofisi ya jimbo la upelelezi wa Ukraine ilisema kuwa mnamo Agosti 30, tarehe ya mwisho ya kurudi kwa hiari kutoka kwa kutokuwepo bila ruhusa inaisha. Kwa mujibu wa amri, ikiwa unarudi kwa hiari kwa ajili ya jeshi unaweza kurejesha faida za mshahara na kuepuka mashtaka jinai. Sheria hiyo inatumika kwa wale walioondoka kwenye kitengo kabla ya Mei 10. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.